Moja kati ya pito gumu likiwa lipo kwenye ndoa linasumbua ni pito la kukosa mtoto. Unatafuta mtoto hupati. Maumivu yake ni makali. Unapoona watoto wenzio au watu wenye umri mmoja na wewe wamepata watoto, alafu wewe umekosa. Na wakati mwingine pengine unapata mimba zinaharibika. Na wakati mwingine hata mimba hiyo hupati kabisa. Unaona watu ambao walipata ndoa karibu na wewe wana watoto, na wengine ambao hata umri uliowazidi wana watoto. Unajiangalia unasema, Mungu, inakuwaje? Mimi nitamaliza maisha haya bila kupata mtoto? Maswali unaojiuliza sio wewe wa kwanza kujiuliza. Ibrahimu baba yetu wa imani aliwahi kujiuliza swali kama hilo, kwamba Mungu, inakuwaje? Hivi mimi nitakufa bila kupata uzao? Na ni nani atakayerisi mali zangu? Ni huyu ambaye ni mgeni ndiye atakayerisi mali zangu? Alianza kujihoji, itakuwaje siku nikiondoka? Jamii inanichukuliaje? Hayo unaojiuliza ni mambo ya kibinadamu. Yakimpata mtu yanaweza kumfanya ajiulize kama unavyojiuliza. Zaidi sana ni kwako mwanamke unayenisikia. Najua maumivu ya kuchelewa kupata mtoto yalivyo makali. Najua magumu yanayotokea kipindi ambacho unatafuta mtoto. Unajaribu kwenda kwa maspecialisti, unajaribu kwenda kwa watu wanaoomba, unajaribu kufanya hiki na kile, pengine umeenda hata kwa waganga ili upate mtoto na umeshindwa kabisa. Kwa bahati mbaya sana, pengine madaktari wamekukatia tamaa. Umetumia madawa mengi, umejaribu hiki na kile. Nataka nikwambia kwamba Mungu atakusaidia. Mimi sijui, lakini ninachojua kwamba Mungu anawezaga kushughulika na mambo ya kizazi na uzazi, hata kama kwenye tumbo nini kimekosekana, hata kama kwenye tumbo hakuna nini au kinini kimepungua. Mungu ni wa muujiza, Mungu ni wa maajabu, Mungu ana njia nyingi za kukusaidia. Majibu ya madaktari ambayo angepewa Sara kama angeenda kupima kwa ajili ya kupata mtoto, angeambiwa kwamba hakuna mayai kwenye tumbo lake. Angeambiwa kwamba uzazi wako ulishazeeka. Angeambiwa kwamba haitawezekana kupata mtoto. Na pengine hayo yote angemkatisha tamaa. Kama Elizabeth angeenda kupima kwamba anahitaji kupata mtoto, madaktari wampe majibu, wangemwambia uzazi wako uko mbali na haiwezekani kupata mtoto. Lakini namshukuru Mungu ambaye katikati ya mimba kutokuwezekana kupatikana, katikati ya mirija iliyozeeka, katikati ya mayai yaliyokufa, Mungu aliweza kuweka mayai yake mwenyewe na watoto wakapatikana. Yule Mungu aliyemsaidia Sara ndiye akusaidia wewe. Ingekuwa haina umuhimu wa kuonyesha kwamba Sara alichelewa kupata mtoto kama hakuna watu ambao wangepitia hayo. Ingekuwa hakuna umuhimu wa kumwonyesha Hana kwamba alipitia kipindi kigumu alipokuwa anahitaji kupata mtoto. Penina alimuinukia, alimkatisha tamaa, alimdharau. Na Hana hata kama alikuwa anapewa kila kitu kwa mume wake, na mume wake alikuwa anampa mara mbili zaidi ya yule mwanamke wake mwingine, lakini bado furaha yake haikupatikana. Kuna furaha inayopatikana pale mtoto anapopatikana. Kuna furaha inapopatikana pale mtoto anapopatikana. Mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto. Wakati mwingine unasema mtoto huyu bora nisingemzaa. Kuna mwingine anasema Mungu, ningepata mtoto yoyote nifurahi pamoja naye. Nifurahie tu. Mungu atakusaidia. Wakati wewe unasema Mungu nisaidie nipate mtoto, kuna mtu anatoa mimba. Kuna mtu katoa mimba kabisa, hataki mtoto. Unasema Mungu inakuwaje? Kwa nini hiyo mimba isingekuwa imekuja kwangu? Nikutie nguvu. Kila jambo na wakati wake. Wakati mwingine ilibidi upitie hapo. Wakati mwingine ilibidi upitie hapo ili wainue wengine. Usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa, itawezekana kwako. Mungu atakusaidia. Nisaidie kugusa kizazi chako. Gusa tu. Mungu Baba, nimeungana na mtu huyu. Kama ni mke na mume, kamataneni, shikaneni mikono. Kama uko mwanamke peke yako, jiguse tu kizazi chako. Baba, kwa jina la Yesu, haijalishi shida iko wapi, kwa mamlaka ulionipa kama mwombezi, ninafungua kibali cha mimba kupatikana. Nimeona Mungu kupitia mikono yangu, nimeshuhudia wanawake tasa wagumba wakipata watoto. Ninaomba Mungu zamu hii ikawe ya mtu huyu. Mungu, naamini unatenda. Mungu, naamini unatenda. Machozi ya mwanamke huyu, machozi ya familia hii, ninaomba yafike kwako, umsaidie. Baada ya maombi haya, zile siku zake za kupata mtoto Zikafunguke, mayai yatoke mbinguni yakatengeneze mtoto. Tunaamini mtoto anatoka kwako. Ninaachilia nguvu ya Mungu, naachilia mayai yatoke mbinguni yaingie ndani ya tumbo lako. Mumeo atakapokuja akarutubishe tumbo lako katika jina la Yesu. Naombea viuno vya mume wako, viuno vya mwenza wako. Kama kuna adui anakulaga mbegu, kama kuna adui anakulaga uzao, naamuru kwa jina la Yesu, awamu hii awe ameshindwa. Shetani umeshindwa. Ewe pepo unayekula mbegu, unayekula mimba, unayekula uzao, na kuamuru umeshindwa kwa jina la Yesu. Wakati mwingine, wakati wa kupata mtoto, zikifika tarehe na siku za kupata mtoto, vinajitokeza vitu ambavyo vinaleta tu uharibifu wa mkutani. Hiyo pepo ninaiondoa, hiyo roho chafu naiondoa. Kama kuna jini mahaba yuko katikati, kama kuna mikosi na maneno mabaya, kama kuna mtu alichukua kizazi, kama kuna mtu alifunga kizazi chini juu juu chini, naamuru huko kwaliko asambaratishwe. Nafungua uzao wako, nafungua tumbo lako, namfungua mwenza wako kwaliko afunguliwe. Roho ya kuwazuia kupata uzazi naiondoa. Ewe pepo, na kutoa toka kwa jina la Yesu. Achia kalenda mwanamke huyu, achia tarehe na miezi, achia kibali cha mtoto. Nafungua ndani ya tumbo lako. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema. Pokea neema ya mtoto wa kiume, ya mtoto wa kike, watoto mapacha, watoto mapacha sawa na haja ya moyo wako, waje kwako na wakujirie. Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Funguliwa kwa jina la Yesu. Mwingine uliwahi kupata mtoto, saa hii upati tena. Mwingine umepata watoto wa jinsia moja tu, unasema Mungu nisaidie, huu mkono nauachilia kwako. Naachilia nguvu ya Mungu. Sogeza hii sauti kwenye tumbo lako, hiyo mirija ifunguke, hiyo mirija ifunguke, hiyo mirija ifunguke. Hicho kizazi kipate joto sasa, hicho kizazi kipate joto sasa, hicho kizazi kipate joto sasa. Naondoa roho ya ugumba, naondoa maneno mabaya, navunja kila nguvu za waganga na wachawi na wanajimu waliokutamkia, waliokuloga, moto kwa jina la Yesu, wapigwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na iachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako, ikutakase, ikutakase. Pokea uwepo wa mtoto, pokea uamsho wa mtoto. Naliombea tumbo lako lipokee, lipokee mimba, lipokee mimba kwa jina la Yesu. Mayai yakarutubishwe, mayai yakarutubishwe kwa damu ya Yesu. Usijikatie tamaa, hata kama umeambiwa huna kizazi, kizazi kipo mbali, haijalishi umeambiwa mirija imefunga, haijalishi umeambiwa kitu gani, najua mkono wa Mungu unaweza kufanya jambo mahali ambapo hakuna kitu kinachowezekana. Pokea muujiza, hata kama una kizazi kabisa, hata kama kiliondolewa, hata kama kipo, hata kama umeambiwa mirija imeziba, hata kama umeambiwa una uvimbe, huo uvimbe utafanya mimba isipatikane na iharibike. Na kuombea Mungu akusikie, asikie haja moyo wako, akufungue kwa jina la Yesu. Hiyo damu inayokutesa, hiyo hali unayoipitia, Mungu akusaidie, Mungu akutetee katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea ufungulivu. Nimekuombea, nimekubariki watoto. Pokea watoto kwa jina la Yesu. Pokea watoto wa kike kwa kiume. Pokea watoto watakaokupa furaha katika jina la Yesu. Waje na wawe baraka na wawe washindi katika jina la Yesu. Amen. Yaombe maombi haya kwa mwezi mzima. Omba maombi haya mwezi mzima, kila siku ya pray, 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 pray. Utanipa ushuhuda mpaka tarehe itakapofika kupata mtoto, utapata na Mungu atakusaidia. Ondoa hofu, ondoa mawazo, haijalishi umeambiwa vipimo gani, utaenda kunipa ushuhuda. Pokea muujiza huu. Malaika wa uzazi na uzao, ingia ndani ya tumbo hili ukasimamie ulinzi mpaka mtoto amepatikana. Nimeamuru malaika wako ndani ya tumbo lako, wanasimamia kama malaika walitumwa kuleta habari njema kwa Mariam ya kwamba Mariam atapokea mtoto, nami nimemtuma malaika aje kwenye tumbo lako asimamie mpaka umepata mtoto. Na mme wako namuombea, Mungu awasaidie, Mungu awatetee. Pokeeni mtoto. Anza kushukuru baada ya maombi. Ukiomba shukuru, shukuru, acha kulalamika. Baada ya kuomba maombi haya, ukiomba ukimaliza, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru, maana unaenda kunipa mtoto, maana wakati huu ni zamu yangu, unaenda kupokea mtoto. Ondoa mawazo ya kwamba imeshindikana, ndani sijui kuna shida gani, sijui nimeambiwa nini. Hiyo sio ya kwako, mwachie Mungu, atashughulika na wewe. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Chukua mafuta yako kama uko nayo, mafuta ya mzaituni au mafuta ya kula, chukua. Nimeyabariki mafuta hayo, nimeyatakasa, nimeyaombea yakafanyike baraka na ufunguo.